Na sababu kama hatungeenda kanisani tungekuwa na uhaba wa chakula cha roho. We thank you for allowing us to come here to pray and worship with you, and we are more nourished, we are more encouraged, na sisi tutasonga mbele na nyuma sisi hatuangalii. So for that matter, thank you very much kanisa, na tutakuwa pamoja nanyi. Tumesikia vile mmesema na mipango yenu. Tuombeeni Mungu. We may not have all the money, silver and gold to give you, and because we believe tuko na Mungu na tuko na watu, sisi hatutatishwa na wale wanalindwa na bunduki, right, ambao ni watu mbeleni walikuwa wanaamini ya kwamba nguvu inatoka kwa mwananchi. And I want to say the signs ama dalili za serikali ambayo inaondoka ama imekosa ladha kwa raia ni viongozi kulindwa na polisi. Sisi hapa hatuna polisi, tuko tunalindwa na wananchi. Tumeng'ang'ana maisha magumu since tukuje hapa, but I want to promise you, the Meru people, the people of Kiirua na Buuri hapa, we have made a decision that sisi hatuwezi kaa kuangalia kama Wameru maovu yakitawala, Kenya ikiharibika. We must play our rightful role as the Meru towards the liberation of this country. Kana ni ate antu betu tukarunga mau. And let me say, some things are not done in vain. And I want to ama nitangaze nikiwa kwa hii kanisa and mambo ambayo mimi huwa naamini na niko passionate about. Mnajua, na ninashindwa kuelewa wale hawajui hapa na tuko ile kanisa tuko. Huyu ndugu yetu Rigathi Gachagua, bila hata kuongea mengi, hapa tuko hapa Ebeneza Kiirua, hii barabara iko hapa less than 100 meters ndio inapanda Kibirichia. Kibirichia ndio mama yake anatoka. Mama akaolewa akaenda kule Nyeri, akamzaa huyu kiongozi. Halafu kwa ibuiche Kimiru, ibuiche Kimiru, mwana no au eyo mama mwana no au. So mwana no ng'ina na muntu wae. So Rigathi ni wetu ama sio wetu? Ina Rigathi yake ya kuingwa ake ya kuingwa Nyeri inaeta tekeberechia ya kirecha tebori. Basi ene bila kueleza mambo mengi, there is no way mnaweza kutupea story, sababu sisi ni bahati tuko naye ambaye mama aliolewa kule akatuzalia mtoto ambaye ni kiongozi wa Kenya hii, na hatuwezi kumwacha kanani hata watu wetu. Kwa hivyo hii story ingine hii tunaambiwa na kusukumiwa soprano kama ile chloroquine, mtoto akiwa na malaria ameze ili sisi tuamini ni wetu. Hapana. Mimi sasa, na mimi niwaambie ili niite viongozi wengine, niwaambie sikizeni. Tarehe 14 mwezi wa 10, mwezi wa 10 2023, pale Nchiru, mimi nilitawazwa kama spokesman wa Njuri na hii Mboma na hii kama wazee. Every member of parliament, every CEO, every MCA was there. Hiyo nilipewa kibali ya kuongea ukweli na kusimama na Wameru. Hawa watu wote tuko nao wametusaliti na Meru is very exposed. Na mimi kama mzee pale nimefika ni kuomba na kuhakikisha wale wengine tuungane pamoja, tufiche uchi wa jamii yetu, tufiche uchi ya Meru. Sababu wakati mnasikia nikisema na mimi nataka tuungane turudishe heshima ya Meru, ni sababu tumekosewa heshima. Sababu tumekosewa nini? And I will go to any length kuhakikisha ya kwamba Heshima yetu imerudi. And I'm happy ya ile support nimepata kwa ndugu zetu hapa. Na niwaambie, unajua huyu mtu anaitwa Kasongo, nyinyi hamumjui. Nyinyi hamjui. Mimi nimejuana naye kutoka 96. Na Moi ndiye alinifanya nikamjua. Na tukaanza urafiki. Lakini hana rafiki. Mpaka tukaendelea, tukaendelea. Na hata hii ni swali nitauliza Kareke siku moja. Na wewe Cecily Mbarire, ukiwa kule, vile Kasongo alikuwa anapanga kutoka 2010, na ile mambo alikuwa anaambia sisi tuweze kufanya ili jamii isiweze kushikana. So nikiwa hapa na uzee ule nimefika, na baada ya kuwa na experience ya kuelewa viongozi wachanga wanaweza kutumika kuleta mgawanyiko, I want to say from this church, there is nothing we shall not do to make sure our people remain cohesive, remain together, na tuombe Mungu atusaidie tuweze kusimama pamoja, tuondoe hii aibu. Na nishukuru Kalonzo Musyoka, nishukuru Rigathi, sababu sisi tumemuelewa huyo mtu na tunamjua zaidi. Na mimi, na ndio ukweli, mimi niligonganishwa na sister yetu hapa ambaye anaitwa Kawira Mwangaza, ambaye alikuwa gavana yetu, ambaye mlikuwa mmechagua. Kasongo siku ile tulikuja hapa 3rd of February 2024, anabeba Kawira kwa ndege, anampeleka juu, akisimama anaambia Kawira, "Tusi Linturi," ambaye alikuwa waziri. Anamtusi. Nasimama kwa ile mkutano, natumana, nauliza, "Hii mambo ni gani inaendelea?" Tunatoka, tunarudi Nairobi. Kasongo ananiambia, "Yule gavana wenu ni bure kabisa, ni mtu aina gani?" Akaleta uhasama kali sana kati ya sisi. Vita ikatokea, Meru ikaharibika, tukang'ang'ana. Baada ya kuanza kuomba Mungu sasa atuongeleshe, na tukaanza kujua ukweli, tukajua kumbe huyu mtu hataki Meru ishikane, isimame pamoja, ndio akatutumia zote, akatufuta, tukakaachwa huko ili aweze kuingia Meru na ainyonye na mrija kama vile watu wanakunywa kathoroko ile mheshimiwa anasemeanga. I want to tell you, William Ruto.